Za salama Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani
Oh, tena tena tena,
tutaonana tena, yani Tutaonana tena.
oh.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasiki.
Bwana Yesu asifiwe kwa wale wa Kristo. Asalamu alaikum kwa Waislamu. Mimi kwa majina naitwa Idi Job Chilibasi, nikiwa hapa niko nyumbani, ni mzaliwa wa hapa, vile vile ni mwakilishi ama mkuu ama director wa kampuni ya Kaya International Band, ama niseme Kaya International, ikiwa iko na vitengo vya band na mambo mengine. Vile vile tukiwa hapa tuko katika makao yetu makuu ya Kaya International Band kama office, lakini pia vile vile tuko na studio yetu hapa ya Bangveli Production na pia Fix Media ambayo ni upande wetu wa kudili na videos. Kwa hivyo nichukue tu fursa hii kuwakaribisha wageni wote ambao wameweza kufika mahali hapa, ikiwa sababu ama lengo na madhumuni ya kufika hapa ni moja tu, kwamba kuweza kumsindikiza kakangu huyu, mtumbuizaji wetu, mtumbuizaji mwenzetu, ama kufanya maandalizi mazuri katika safari yake ya mwisho. Sitaongea sana, sitakuwa na mengi ya kuongea, langu ni kuwakaribisha tu ili
Waislamu, najua hapa pia tuna Wakristo na najua kwamba tuna dini zote hapa mpaka Wakaya. Lakini kuna kitu kimoja tu ambayo dini zote zinakubaliana kwamba mwanadamu hapa duniani kuna siku itafika ambapo wewe utalala. Kuna mahali Waislamu tunakubaliana, kuna mahali Wakristo tunakubaliana, na kuna mahali pia hata yule asiye na dini anajua kwamba kuna siku hapa duniani ambayo itafika ambayo wewe hutaweza kutembea tena. Kuna siku inakuja ambayo wewe hutaweza kunena tena. Kuna siku itafika ambaye wewe uliyeko hapo hata kuamka kujiosha hutafanya tena, utafanyiwa. Kuna siku itafika ambayo wale waliokupenda, ambao walikuwa wanaongea na wewe, waliokuwa wanakupigia simu, kuna siku itafika ambayo hata simu wataweza kukupigia tena. Hiyo ndio wakati ambao sisi marafiki za Nzomo, ni wakati ambao sisi wanakaya, ni wakati ambao sisi wanamuziki, ni wakati ambao sisi ndugu pamoja na marafiki na majirani tumefikia. Lakini neno la Mungu linasema hivi kwamba yote yanafanyika kwa wema. Yanasema kwamba kwa hali yote na katika kila jambo Tumshukuru Mungu.
Na uzuri.
Bwana Yesu.
Lakini kwa dakika kama mbili ningependa kuomba yoyote mwenye ako na kitambaa, ama kama hauna kitambaa, naomba simu yako washe tochi, unyoshe tu hivi, alafu uimbe hii chorus. Mimi nitakuimbia na utanijibu, ni rahisi tu sana. Tumeimba na wenzangu, lakini wamenipa jukumu tu tuimbe hii chorus. Naomba uwashe tochi yako tafadhali. Kama uko na kitambaa uweke kitambaa juu kidogo. Tuzime ile taa ndani, ndio. Tuwashe tochi, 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 tochi. Tochi upande huu, tochi upande huu, tochi upande huu. Tochi pale, tochi pale, tochi pale, tochi pale. Kameraman angalia zile tochi zote. Hao wote wana mwenzi Nzomo wote. Cheki tochi zile upande ule. Alafu nitasema oh, salama salama. Mtanijibu nenda salama salama. Si rahisi hiyo, si ndio? Twende. Oh, salama salama. Nenda salama salama. Sote oh, salama salama.
Nenda salama salama.
Oh, salama salama.
Nenda salama salama.
Halafu kifo, kifo, kifo kweli ni fundo, fimbo imegeuka fimbo, tumeshindwa kujibu. Yani kifo, kifo ni fimbo, alafu fimbo, kifo ni fumbo, alafu fumbo imegeuka fimbo, tumeshindwa kujibu. Oh, kifo, kifo, kifo kweli ni fumbo, fumbo imegeuka fimbo, tumeshindwa kujibu. Kifo, kifo, kifo kweli ni fumbo, fumbo imegeuka fimbo, tumeshindwa kujibu. Oh, salama salama, nenda salama salama. Oh, salama salama.
Nenda salama salama.
Mimi sijiamini kama katu sitakuona tena, nazuia moyo la moyoni bado natetema, nafunga mdomo nimekosa kitu cha kusema. Rest in peace, tutaonana Mungu akipenda. Tutazimiss zile kodi ulizotutupigia, ukizishika kila mmoja alishangilia. Unaenda vipi mashabiki wanakuulizia, vile vinanda nani tena atatutupigia. Rest in peace John. Asante.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie.
Umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka, nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana,
Imeniliza Baba,
hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana, Mungu wangu nisaidie.
nimeumia mimi, nimeumia Baba. Hey.
Ona nahisi, Ona umeniacha sana, umeniacha katika hili nimeumia sana, nimeumia nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?
FixTV, we can fix it.